Ni kikao cha viongozi waendeshaji bodaboda wakiongozwa na mwenyekiti wao pamoja na asasi za kiusalama mjini Bungoma, wakijadili hasa usalama wa vijana ambao wanatafuta riziki kupitia uendeshaji wa bodaboda.
Tumekuwa na visa mingi sana za wanabodaboda kuuawa, pikipiki zao kupotea, wengi wako hospitali. Tumekuwa na meeting hapa kupata suluhu ya kumaliza visa za wizi katika bodaboda. Tushasikizana kwamba kuanzia leo saa 4 kamili hatutakuwa na watu wa kuoperate hapa usiku. Kama unajua unafanya kazi usiku ya bodaboda, lazima ukuje ujiandikishe, tupeleke majina yako kwa vitengo za usalama, tujue kwamba unafanya kazi yenye iko halali.
Hata hivyo, asasi za kiusalama wametoa wito kwa vijana hawa wanaoendesha pikipiki kuwa na nidhamu ya hali ya juu na kutunza muda wao wa kutafuta riziki, kwa kuwa mara nyingi utata hutokea tu mahali ambapo wanatafuta riziki hadi usiku wa manane.
Tushikane mkono pamoja ili kuangamisha hii uhalifu ambaye imeanza kuchipuka hapa Bungoma, na tutapambana. Na saa hii nimepata jeshi ya kutosha, niko na wanapotapota na tumeelewana vizuri, tusaidiane.
Kabla hujabeba mteja wako, ujue huyu ni mtu wa aina gani, na kama ni usiku, tafadhali usiende peke yako, muwe wa at least watu watatu, mwingine akuwe mbele, mwingine akuwe nyuma, na wewe ukuwe katikati.
Washikadau wa kampuni ya pikipiki hizi waliokuwa kwenye kikao hicho, hata hivyo, wametoa tahadhari kwa vijana hawa vilevile kuzingatia usalama wao kutokana na visa vya ukosefu wa usalama ambao unatokea humu nchini.
Because the main agenda of Mogo is to empower. And as we empower the people, we also ensure that they get the security they get from the security departments, from the chairmen, so that we can work together. But because at the end of the goal, if we empower someone economically, the livelihoods of their people when you want to depend on him will improve.
Ningependa kuelezea wateja wetu kuwa frequently wakuwa wanaweza kutembelea branch yenye iko karibu na wewe kuangalia tracker ya pikipiki, na pia tunawahimiza kama wateja wetu kuwa tracker ya kampuni pia ikiwekwa, pia we mwenyewe kama mteja wetu unaweza weka tracker yako ili uweze kufuatilia pikipiki yako ukiwa nayo karibu. Ningeweza pia kuwaelimisha kuwa saa zingine tracker pia inaweza kuwa na fault ambayo maybe unaweza peleka pikipiki either kuoshwa ama mvua ikupige, sasa moto ifike kwa tracker. So naweza waelezea kama wateja wetu kuwa mkuwe mnaweza kuwa mnawasiliana na kampuni kila wakati ku make sure kuwa tracker iko on.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.